Tulikwenda Kongo, huko Butembo, Mutiri. Tukafika kuvuka mto mkubwa sana. Mto gani ule? Mto Nile au mto gani? Mto Nile. Kwa hiyo tunavuka ili tuende Butembo. Hapakuwa na pantoni, hapakuwa na feri. Lakini magari, mapikipiki na watu lazima wavuke waende ng'ambo ya pili. Nikaonyeshwa pantoni, feri. Nilishawahi kupita kwenye maisha magumu duniani, lakini yale nikaona feri ya ubao. Yaani mbao zimepigwa misumari mpaka unaiona, misumari mingine hata haikuingia sana, imepindia juu. Alafu mto una mamba, mamba wanapuliza vuvu, vuvu. Hata kama ni umisionari haka. Kwa hiyo tunapaswa kwenda Butembo. Niko na kwaya ya uinjilisti. Niko na mama mchungaji. Bora kwaya ya uinjilisti alikuwepo pia Sangeze na mke wake. Alafu nilikuwepo mimi na mama mchungaji. Ndio tulikuwa na familia. Si kama kulikuwa kuna mtu mwingine alikuwa na mke wake. Bora ninyi ambao wake zenu na waume zenu walikuwa nyumbani, angalau hata akiondoka mmoja anabakia mwingine. Mama mchungaji Kimaro kwa asili anapenda safari, lakini kwa safari ile ndio tukaambiwa tunaingia kwenye pantoni la ubao. Nyuma pamefungwa kainjini ka Yamaha. Kainjini aka kutu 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 kutu. Nikaona kumeingia magari, nikaona kumeingia pikipiki, nikaona kumeingia watu na mizigo. Kwa haya yote mama mchungaji akaniambia, wewe baki. Baki huku ng'ambo, alafu sisi tuvuke. Lakini nilikuwa nalindwa na majeshi wale tuliosafiri. Kwa naenda nchi ambayo haina amani, kwa hiyo nimetumiwa makomando wamejifunga marisasi marashasha. Huku kwenyewe ninalindwa, nimepata mabodyguard kwa mara ya kwanza tangu nimezaliwa. Alafu amebeba mabunduki. Alafu ninajiuliza akipata malaria akianza kunifyatulia mimi. Yaani kwa hiyo sielewi kama ninalindwa akipata kichaa. Kwa kila saa naangalia bunduki, kila saa naangalia bunduki. Sijawahi kuona mabunduki ya namna hii. Kwa hiyo akamwambia mama mchungaji, kama unaogopa wewe kuvuka na mume wako, basi wewe ubaki ng'ambo, lakini huyu hatuwezi kumwacha, yuko under control ya jeshi la Kongo. Mama mchungaji akasema kwa kweli itabidi tugawane, nikiondoka mimi abaki na watoto, kama akiondoka mimi nirudie hapa hapa. Tukaingia kwenye pantoni feri ili tuvuke. Nikaona jamaa amewasha njing, kile kiamaa kikawaka, nikasikia zile mbao zinatikisika. Na mimi nikamwambia Bwana, pokea roho. Roho yangu naiweka mikononi mwako. Kwa hiyo uinjilisti wanaimba humu ndani. Ndani ya chombo. Chombo kilicho na Yesu Bwana. Hata mawimbi yavume, sisi tunavuka. Wakaendelea na wimbo mwingine, tufani inapovuma sana moyoni mwangu. Wakaimba sauti ya kwanza vizuri. Kilipofika katikati nikaona ngoma zote zimekata sauti, nikajua Kwa hiyo uinjilisti na nyinyi mna usanii saa nyingine, unajua. Mnanizingua, yani siku ile mlinizingua vibaya mno. Maana mlipokuwa mnaimba mlikuwa mnanitia moyo. Ghafla kuanzia mama Sangeza na sauti ya kwanza, mzee Sangete sauti ya nne, wote kimya. Nikaanza kusikia watu wanaomba, rika pa, mama Swa hiyo, rika pasi, rika pasi, ri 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 ri. Nikajua ehe. Mama Swa akanikonyeza, akaniambia mimi nasinzia, nafunga macho, nalala. Tukifika mbinguni uniamshe. Lakini kitu cha ajabu tukavuka. Alafu ukiangalia huku kuna mamba vuvu, wanaibukia juu, vuvu, unaona wanavuruga pale, wanavuruga. Mamba wanakaa kama kijiji kijiji, kama familia familia hivi. Lakini tukavuka, tukafika, nikasema sasa Bwana nimevuka. Lakini huku si kwetu, siku ya kurudi. Baadaye pantoni karudi tena ng'ambo, mama mchungaji na wengine wao wakafika salama. Tukaingia kwenye magari, tukaanza kwenda huko Butembo. Ni kivuko katika vivuko ambavyo sitaka nivisahau kwenye maisha yangu. Sitaka nisahau kivuko cha namna hiyo. Lakini tulivuka na magari yakavuka.